E bwana, huko mtandaoni mambo yanazidi kunoga, ambapo hii leo Harmonize ameweza kushare video ya Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, ambapo katika video hiyo Esma ameonekana akienjoy kwa kuimba wimbo mpya wa Harmonize ambao unaitwa Single Again. Na pia katika caption Harmonize ameandika kuwa "Do people look better when they are single", akimaanisha hivi watu huonekana wazuri wakiwa single, eh? Sasa watu wengi wameonekana kushangazwa na hiki kitu, hasa kutokana na tofauti zilizopo baina ya pande hizi mbili, yaani kati ya Diamond na Harmonize. Hivyo baadhi yao hawakutarajia kumuona dada mtu akiimba wimbo huo, lakini baada ya Harmonize kuposti video hiyo, walimwengu wamekuja hapo chini na kuweka komenti zao, ambapo miongoni mwa komenti hizo kuna mmoja ka comment na kusema kuwa au tumuoe huyu afu Mondi awe shemeji yetu kaka. Mwingine akafata na kukomenti kuwa wanamkubali sana, sema tu hawawezi kusema watakosa ugali. Mwingine akafuata kwa kukomenti akisema kuwa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani huyu ni Esma Platnumz, ila ukiangalia kwa makini utagundua ni yeye kweli. Mtu mwingine pia vile vile akafata kwa kukomenti anasema kuwa huyu dada hii wimbo ameimba kwa hisia mno, hata sijui ni nini kimemkuta mwe dunia hii. Mwingine akafata kwa kusema Esma hana unafiki. Mwingine akafuata kwa kusema kuwa Harmonize huo ni mtego, shauri yako. Mwingine pia vile vile akaja chini kwa kucomment kuwa hii video mbona sisi hatuna, atakuwa akakutumia DM nini. Mwingine pia vile vile akashuka chini kwa kuongezea kuwa kama vipi oa huyu. Mwingine akamalizia kwa kusema huna kinyongo Makonde, ambapo shabiki mwingine akacomment chini yake na kuandika kuwa dada mtu mwenyewe hana shida, sasa wakute hawa machawa ambao hata undugu na Diamond hawana wanavyomsema Harmonize na nyimbo zake. Juma, hebu njoo muone BFF wako. Sasa hizo zilikuwa ni baadhi tu ya komenti mbalimbali ambazo walimwengu wameweza kushare hapo chini baada ya Harmonize kuposti video hiyo. Sasa kwa upande wako unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini, ni kwa namna gani umeguswa au umelichukulia swala hili. Tuwekee komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.